Jukwaa la Wanawake wa Dhahabu likishirikiana na taasisi ya Living Together Autistic Foundation LITAFO wameandaa kongamano la uzinduzi wa Jukwaa la Wanawake wa Dhahabu litakalofanyika siku ya Jumamosi tarehe 28 mwezi wa 10 2023 kuanzia saa 8 kamili za mchana hadi saa 12 za jioni kwenye ukumbi wa Suma JKT Recreation Center uliopo Mwenge, Dar es Salaam. Mgeni rasmi wa kongamano hilo atakuwa mke wa aliyekuwa waziri mkuu mstaafu Mama Tunu Pinda.
Karibu sana kwenye uzinduzi wa Jukwaa la Mwanamke wa Dhahabu tarehe 28 mwezi wa 10 kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 12 jioni maeneo ya Suma JKT hapo Mwenge hapa jijini Dar es Salaam. Usikose, mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Tunu Pinda ambaye ni mke wa Waziri Mkuu mstaafu pamoja na wake za viongozi mbalimbali wataambatana naye. Usikose, karibu sana. Mimi kwa majina ni Mhandisi Shangwe Mgaya ambaye ni mwanzilishi wa Jukwaa la Mwanamke wa Dhahabu. Asante.
Lengo la kongamano hili ni kujifunza kuinuana kijamii na kiuchumi, kupongezana, kukuza uelewa juu ya changamoto ya usonji autism na kutambua fursa mbalimbali zinazopatikana ndani na nje ya nchi. Na NYTV, kituo bora cha matangazo, tutakuwepo. Njoo ukutane na wanawake wabobezi waliopiga hatua mbalimbali katika jamii na uchumi. Kauli mbiu inasema kumuinua mwanamke, hakuna anayetakiwa kubaki nyuma. Tiketi ni chache, wahi tiketi yako sasa kwa shilingi 30,000 tu za Kitanzania. Kwa mawasiliano unaweza ukapiga simu namba 0764 547 430 au 0768 608 767. Watu wote mnakaribishwa.
Kwa hiyo unahangaikia kitu gani? Waamini yao, kaa chini yao, na muda ambao utakaa chini yao utafanikiwa. Utafanikiwa, yani utastawi, utamiliki mataifa, utaenda mbele. Ndicho kitu ambacho mimi nilikipokea na nikasema nitaenda mbele, nitamtafuta Mungu katika siku hizo za Zakaria mwenye maono katika kumjua Mungu. Maana sikai na watu ovyo ovyo wa kunivunja moyo, nisingekuwa hapa nilipo. Nakaa na watu ambao wanatambua ndoto nilionayo. Nakaa na watu ambao wanaelewa kwamba Mungu amenitoa kwenye ujinga, kwenye nyumba ya kimaskini, nyumba ya mizimu ya wachawi, nyumba ambayo watu hawamwabudu Mungu, kwamba babu alikuwa na wanawake wanne, watoto wake kibao, wajukuu tuko tele, lakini mimi Mungu akanitoa huko, na Bwana akaniambia utakuwa na mume huyo huyo ambaye nitakupa na mtafika mbali. Bwana akaniokoa. So sina haja ya kurudi huko, mimi naenda mbele, nayahubiri ya mbele, nayachuchumilia yajayo, maana mengine nishayaona. Je, kuna jambo gani jipya ambalo mimi sijalipata? Hilo ndio nalitaka, na hilo ndio namtafuta Mungu nilipate. Haleluya! Usiwe mtu wa kurudia rudia mambo. Tafuta kitu kipya, tafuta ufunuo mpya, tafuta jambo jipya, tafuta ufunuo mpya. Mwambie Mungu, kweli hichi nilichokipata leo ni kitu ambacho nikifanye. Ukitoka hapa naenda kakifanye. Sio kila kongamano unarudia yale yale. Yaani leo geuka. Bwana mwenyewe aliwaambia katika ile Kumbukumbu 1:6, jinsi mlivyokaa pamoja yatosha, geukeni nendeni upande mwingine. Tumekaa mahali pamoja miaka mingi, tumekaa kwenye mazoea miaka mingi, tumekaa kwenye kujidharau miaka mingi, tumekaa kwenye kujishusha miaka mingi, tumekaa tunajiangalia hali tulionayo, tunaona kwamba sisi hatutainuka. Nikwambie, kinachowatesa wenzetu wa nje ni hicho hicho. Wao nao wana matatizo ya watoto na sisi huwa tunapitia hayo, lakini tutokeje? Amekueleza ushuhuda wake, si ndio? Na wewe mtafute Mungu, chukua muda wa kutosha pamoja na Mungu. Usilalamike lalamike, oh mwanangu yuko hivi, oh watu hawataki kusikia matatizo, tushachoka na matatizo. Tumtafute Mungu anayebadilisha shida zetu. Tumtafute Mungu anayebadilisha mambo ambayo sisi tunaona ni magumu kwetu. Tukimwamini Mungu yote yanawezekana kwake anayeamini. Na imani sio ya kuiongea tu, Imani ni kutenda. Imani ni kutenda. Nilikwambia jana jinsi ambavyo Mungu alimfungua binti yangu. Haleluya. Kwa sababu nilichukua hatua, niligeuza mambo ninayoongea ya kwamba huyu atabadilika. Niligeuza kusikiliza watu maneno wanaoniambia. Waliokuwa wananikatisha tamaa nilihama kuwasikiliza. Sikutaka mtu akija, oh, nilimuona wapi, naambia full stop. Alikuwa anamtumikia Mungu. Huko alikuwa anahubiri. Unafikiri atahubirije? Anahubiri huko huko kwenye mabaa, kila kona alikuwa anahubiri. Nilikuwa nakiri mambo mazuri. Sikutaka nivunjike tena moyo. Niliziangalia ahadi za Mungu. Haleluya. Na wewe wanaokuletea maneno ya kukatisha tamaa si watu wa mbali, ni watu hao hao walio karibu na wewe, walio nyumbani kwako, ambao hawampendi Mungu. Hao wanakukatisha tamaa. Simama, simama, utauona wokovu wa Mungu katika maisha yako. Haleluya. Tafute Mungu, funga mkanda wa imani wa kumtafuta Bwana bila kuchoka. Bwana atakuangazia nuru ya uso wake. Siku moja utasimama ukiwa na ushuhuda kama nilio nao, ya kwamba mtoto wangu amesoma kamaliza, ana degree ya pili, ameolewa na watoto, anaishi nje ya nchi. Leo hii nikienda kule, ndiye anayeandaa mikutano yangu mimi. Anasema mama yangu anakuja na ni mtumishi wa Mungu, mumpokee. Anazunguka kwenye makanisa. Nawaletea mama yangu mtumishi wa Mungu wa kimataifa, akiongea na nyinyi maisha yenu yatabadilika. Nikienda kule kashatengeneza njia. Tunaanza kutembea naye kwenye makanisa, naambia haya ndio makanisa yanakusubiri, twende. Hey, Yesu wa ajabu sana. Nimemuona Mungu katika maisha yangu. Nimemuona Mungu. Kuna nguvu katika maombi. Kuna nguvu katika kumtafuta Mungu. Kuna nguvu katika kutosikia maneno ya watu wanaokatisha tamaa. Hutawaona ambao hawajaokoka, ni waliookoka, walio nyumbani mwa Bwana, hao ndio wa kwanza wa kukatisha tamaa. Wasikuvunje moyo katika imani ulio nayo. Simama kwenye hiyo imani, mwabudu Bwana, tumikia yeye. Sasa hivi wanaonijua wanatumia huu ushuhuda kwenda kuhubiri kwenye makanisa mengine na kuambia watu, na mimi namtukuza Mungu ya kwamba niliweza kuvumilia. Usipopitishwa kwenye moto utajuaje kwamba kuna uchungu? Ukipita kwenye moto ndio utajua nilichokamata cha thamani. Mtoto anayekusumbua ndio mtoto ambaye huyo Mungu anamkusudia mema. Ndio huyo shetani anamtafuta ili wewe ukate tamaa uone anakuaibisha. Kubali hiyo aibu, alafu ipeleke kwa Bwana. Ikubali, ipeleke kwa Mungu na umtafute Mungu, ukamlilie Bwana mwenye majibu, na huyo aliyekupa ahadi juu ya uzao wa tumbo lako. Ndio kitu nilifanya. Haikuwa mara moja, haikuwa mara mbili, haikuwa mara ngapi, ni miaka. Sikukata tamaa. Yes, mwili wa nje ulikuwa umeisha, lakini roho yangu ilikuwa na nguvu, ilikuwa na stamina, mpaka Mungu akatenda muujiza. Kwa kumalizia anasema hivi, huyu binti aliokoka, huyu binti alikuja kitambaa kwa magoti. Huyu binti akanikuta niko ndani nimejiandaa naondoka. Alipiga magoti analia, ni machozi yanatiririka. Mimi kwa mtazamo wangu nikasema kapatwa na nini leo? Lakini alikuja mpaka kwenye miguu yangu nikiwa nimesimama, akaniambia, mama usiondoke, kuna kitu nataka nikiri. Alianguka kwenye miguu, akainua uso, akasema, mami nakupenda, namuhitaji sasa Yesu wako, niko tayari kuokoka, niombee mama yangu, hakuna mwingine ataniombea, ni wewe unayenijua, ni wewe unayenielewa, mimi natubu. Nilishangaa, namuombea sala ya toba na machozi mengi. Nisamee. Nilimnyanyua kwa machozi, nilimkumbatia kwa muda, nikamwambia nakupenda mara 100, lakini Mungu anakupenda zaidi. Nikasema namshukuru Mungu amekupa wewe sasa, amenirudishia mwanangu niliyokuwa namtaka. Nikamwambia mimi na wewe tunaenda kumtumikia Mungu. Akasema niko tayari. Mungu akampa mume mzuri sana, akaolewa kwa harusi ya utukufu. Ilikuwa na watu, si kwamba walipenda kuja, walichangia wapate kadi kuona ni kweli ama si kweli.
Walipokuja waliona ni kweli huyu binti anaolewa. Binti ambaye alikuwa anavuta madawa ya kulevya, binti ambaye alikuwa anavuta bangi. Lakini sisi tu watumishi tunaojulikana. Mimi nafanya mikutano mikubwa ya kimataifa, mtoto yuko hivyo. Sijui umenielewa? Binti ambaye aliingia kwenye mambo ya umisi, unamkuta yani huko kwenye nini, kwenye mabahari, yuko kichupi anaogelea, yuko na watu wa mataifa, anafanya kila aina ya uchafu. Lakini huyo ndio Mungu amemuita na kumchagua. Mungu akamuita na kumchagua. Tulifika mahali tukataka kukata tamaa. Mume wangu akanalia kwa sababu anajiona ni aibu kubwa. Lakini nisema kwenye aibu Mungu anaenda kuleta furaha ya ajabu. Bwana anaenda kuleta utukufu wa ajabu. Mungu anaenda kuokoa watu kupitia hichi kisa ambacho kimetupata sisi, na ndivyo ilivyo mpaka leo. Ni msichana ambaye ni baraka sana kwetu, anasoma, anafanya kazi nzuri, lakini wazazi wake, mshahara wake wa kwanza wote, akampigia simu baba yake akasema, nakupa baba na mama rimbuko, jasho hili sistahili kula mimi, mnakula nyie. Unaona Mungu anavyotufariji, unaona Mungu anavyotutia nguvu, unaona Mungu ambavyo ametufuta machozi. Leo hii tuna furaha. Ni kati ya mtu ambaye tunamtolea ushuhuda, anaongoza wenzake vizuri na kuwashuhudia na kuwaonya, msijaribu kujivuruga kwa sababu Bwana amemfungua. Haleluya. Mimi najua Mungu yuko kwa ajili yako. Mungu anakuona mama ulioko hapa. Mungu anakuona baba ulioko hapa. Mungu anakuona wewe kijana unayoyapitia mengine humwambii mtu yoyote. Lakini nataka niseme Mungu yuko hapa. Wakati siku ya leo tunamaliza hii semina, kumfungua kila mmoja aliyoko hapa, kumrudishia kila mtu matumaini ambaye alikuwa ameyapoteza. Lakini Bwana ametuinua sisi saa na wakati kama huu kukupa shuhuda hizi ili matumaini yako yarudi, ya kwamba kuna mlango wa kutokea. Na we baada ya hii semina hutakuwa mwanamke au mwanamume aliye kawaida. Umepokea huu upako, unaenda kufanyia kazi, unaenda kubadilisha watoto wako, unaenda kubadilisha ndoa yako, unaenda kubadilisha wanaokuzunguka, unaenda kuwahubiria wale waliokuona kwamba kesi yako Mungu hataishughulikia, hata kama umeomba kiasi gani. Wewe utawaambia Mungu ashanijibu, nishajua cha kufanya, naenda mbele. Mnaowaona hawa wananisumbua, hawa ni utukufu wa Mungu, wanaenda kuwa ni watumishi wa kimataifa, na siku moja mtakuja kuwaona. Haleluya! Na Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka upokee haya mafuta. Bwana na akufungue, Bwana na akuweke huru. Hebu simama sasa katika jina la Yesu. Bwana akutane na maisha yako. Hebu inua mikono wakati namalizia. Baba, ninasema asante kwa kila mzazi aliyoko hapa ambaye amekuja kwenye kongamano hili, ambaye amekata tamaa, ambaye anaona ameaibika kwa ajili ya yale anayoyapitia, iwe kwenye ndoa, iwe kwa hii, hata kama wanajihesabia kwamba wamemaliza miaka mingi, lakini Bwana hujachelewa kwao. Wewe Mungu unakuja kwa wakati. Baada ya hii semina, Jehova watokee. Bwana wafariji kwa jina la Yesu. Pengine wamepewa majina ya kila namna ya kuwavunja moyo, lakini Baba Mungu, huu ndio wakati wa kuganga na kuponya mioyo yao, wamama na wababa waliopo hapa, na kuomba Jehova kutana nao. Baba, ninavunja kila hali ambayo iliwakatisha tamaa, iliwarudisha nyuma, ikawafanya waonekane ya kwamba hawafai mpaka wakatindika kwenye imani zao. Lakini leo hii Bwana, imani zao zikainuke tena, na wanapotoka hapa watoke na nguvu na moto wako wa kukabiliana na adui wa vitisho, wa kukata tamaa. Wajione wao wanaweza, wao ni mashujaa, maana Mungu wewe si mwanadamu hata useme uongo. Ahadi zako ni kweli na amina. Na asante Baba, na wabariki wote, na najua Mungu umetenda kwa ushuhuda mfupi na kwa maombi haya katika jina kuu la Yesu Kristo. Na wote tuseme, wote tuseme.